Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena katika kipindi maalum, naweza kusema exclusive interview ambayo tutafanya na Musa Sadiki au Bavo, mwigizaji lakini pia director, lakini mdau, wakati huo pia mwananchi ambaye ameguswa na jambo fulani ambalo anataka kutueleza kitu au kuishauri serikali kuhusiana na masuala ambavyo yanaendelea ya ugonjwa wa corona. Tupo katika ofisi za chama cha uigizaji mkoa wa wilaya ya Kinondoni, na pia tutaongea mengi, utapata kuyasikia. Ungana nami Stanislaus Tobias Kivumbi, na wakati huo pia asante kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe. Ngoja tusikie nini ambacho kinaendelea.
Naitwa Musa Sadiki Juma alimaarufu Bavo, ni msanii mwigizaji, yani director, ni mjumbe wa bodi pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha location manager taifa. Rai yangu kwa serikali ya Tanzania, janga hili tusipokuwa sauti isipotoka yenye kukemea, nafikiri tutapata maradhi watu ambao ni maskini, na tukiangalia maskini wengi ndo tunatumia vyombo vya nani abiria, nani daladala. Mimi naamini matajiri wengi wako kwenye gari zao. Sasa kama mwenye gari anaambiwa kwamba abebe level seat, anawaambia madereva wake wapeleke hesabu kamili, na maana akizi viwango vya kuweza kubeba abiria au akizi huduma ya kiserikali ya nani ya nchi. Ina maana kama unabeba abiria leo limetokea janga la corona, janga hatari la kidunia, alafu unawaambia madereva wako alete hesabu kamili, ina maana unapaswa ufutiwe hata leseni. Na kitu kingine mimi niwaambie, taifa letu, yani hususan kama nchi yetu ya Tanzania, sisi ni kama punda, bila mijaredi hatuendi. Nikiangalia hata kwenye chati ya Sumatra inasema gari ibebe watu 43. Hata basi isingekuwa malazi tu, tungesema serikali ingetamka kwamba watu 43 wale wale ndio wabebe. Na maana ungeomba ile ile hesabu unayoitaka. Au ingetokea vita, ungeweza kuisaidia nchi yako. Sasa kama huwezi kuisaidia nchi kwa aina hii, kwa janga hili, ni tatizo. Hebu tuhurumiane kwanza. Japo watu wanasema usafiri, usafiri sio shida. Shida tu ni kufuata taratibu. Tukiangalia mfano magari yanayobeba labda abiria kutoka Machinga Complex kwenda Kigamboni yanalipa 5,000. Serikali isitishe ile 5,000 tano, watu wahudumie watu, ibebe level city ili matajiri nao wapunguze hesabu kiasi waweze kuhudumia watu kwa hili janga, tuepukane na matatizo. Sababu nikiangalia gari tunavyopumuliana kwenye magari ni issue. Ina maana ugonjwa ukifika tu Tanzania kwenye magari tunavyobebana ni issue.
Kwa kufika umeshafika, labda useme kwa namna ambavyo kama ikitokea utaenea, basi utaenea kwa
Yani mimi naamini watu hawajapokea, kwa sababu kama watu wangepokea tungekuja kuona magari yanabeba level city, lakini watu hawajapokea kabisa, hususan wamiliki wa vyombo. Wamiliki wa vyombo wanapoona janga kama hili walitakiwa waambie wafanye bana, sisi tunapunguza hesabu bana, bebeni level city kama serikali ilivyosema. Leo bebeni level city, nileteni hesabu ya kawaida tu, wekeni mafuta, leteni hesabu ya kawaida, akawapangia hesabu ndogo, watu wanafanya. Yani ina maana watu hawajapokea, wangepokea tungeona mfano mzuri kwenye magari ambayo yanaubia na serikali kama mwendokasi. Yani mwendokasi nao mpaka raia tuanze kukema nani kukemea kuzungumza. Mwendokasi si ni serikali, itamke ionyeshe mfano mwendokasi watu wakae level city. Utaona kwenye magari ya raia watu watakaa level city.
Hiyo ni kwa upande wa wamiliki wa vyombo, rai yako ndio imetoka hivyo. Madirekta sasa hivi nafasi yenu iko wapi kwa Afrika Mashariki, Afrika ya tukizungumzia Afrika kwa ujumla na kwingineko? Nafasi yenu kwa sasa nyinyi madirekta wa Tanzania hasa, mnahisi mnaweza mkapenya au yani katika jinsi ambavyo tunakwenda, kwa sababu tunaamini wapishi wazuri ni nyinyi katika masuala ya upishi wa movie hasa hapa kwetu, tamthilia na vitu kama hivyo. Nafasi yenu kwa sasa kisoko au nafasi yenu kwa Afrika kwa ujumla, wa Nigeria wapo, tunajua Wagana wapo, wote wana vitu vizuri wanavyofanya. Nyinyi nafasi yenu iko wapi? Wewe ni kaimu mwenyekiti waongoza filamu niseme hivyo. Wewe unahisi kabisa nafasi yenu kwa sasa iko wapi?
Yani umegusa sehemu nzuri sana. Nafasi ipo. Nafasi ipo. Unajua kila mtu ana vision. Yani kila mmoja anapokuwa anafanya kitu ana ndoto yake kwamba mimi nitafanya kitu fulani.
Ila mimi nikutoe hofu, nafasi yetu ipo vizuri na tunafanya vitu vizuri ili tuelekee. Lakini nyuma kuna watu wali, unajua sio kila mmoja ni mtunzi na sio kila mmoja ni mwigizaji. Inatakiwa sasa hivi muigizaji abaki kwenye uigizaji, director abaki kwenye udirector, story writer abaki kwenye story writer, na location manager asimame kwenye location manager. Kilichokuwa kinaua filamu ya Tanzania ni mtu mmoja kukava nafasi 5 mpaka 6. Ilikuwa inachosha. Lakini sasa hivi kuna watu wengi wametambua, watu wanaenda shule kwa ajili ya kuangalia. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda vizuri. Ukiangalia kuna watu ambao wanajua kuandika nani zao nani story zao vizuri na hizi director vizuri. Tunafika. Bila sipendi kuizungumzia kampuni yoyote, lakini kuna mtu anaitwa nani KDI. KDI tulijaribu kwenda location, tuliangalia tukafanya mabadiliko. Kuna movie tulicheza ikafanya mabadiliko kidogo, sababu kila mmoja alisimama kwenye nafasi yake. Kinachochosha movie za kibongo ni mtu mmoja kusimama nafasi 5. Movie haiko hivyo, hiyo sio harusi. Yaani harusi ndio unaweza ukasimama nafasi hizo ukawa wewe ndo bwana harusi, ukawa wewe ndo mweka hazina, unaweza ukafanya hivyo. Lakini sinema haiko hivyo unavyofikiria. Sinema inaachia nafasi, kila mmoja asimame kwenye nafasi.
Kwa sasa Gabo ndo anaonekana anawakilisha vizuri sana kwenye swala zima la industry movie hapa Tanzania. Lei sina uhakika kama ni manake bado anapotea potea. Wengi wamekuwa sasa hivi wamekuwa waigizaji wa Instagram, na ukiangalia kweli mambo mengi tunayaona Instagram, ila hatuoni kazi zikiendelea. Wewe una wito gani kwa wasanii ambao unafanya nao kazi moja kwa moja?
Yaani unapomzungumzia Gabo, Gabo ana wasanii. Kwani Gabo anacheza mwenyewe? Gabo anacheza na watu. Kinachotusababisha sisi wa Tanzania tumuone Gabo, tuna jicho la kumtazama mtu mmoja. Hatuna jicho la ushindani kwamba Gabo amecheza na nani? Na yule aliyecheza na Gabo amecheza pati gani nzuri? Ndicho kitu tunachotakiwa kuangalia. Gabo anapocheza na watu, tusimwangalie Gabo kama Gabo. Ndio maana nikakwambia watu wanajiandikia story, watu wanajidirect. Ndio shida unakuwa unamuona yeye kama yeye, unashindwa kuwaona. Wenzetu wa Marekani wanapocheza filamu kila mwaka, yani kila time wanakuwa anataka ampandishe msanii mmoja. Yani kila movie yake moja anampandisha msanii tofauti. Ila Tanzania hatuna hilo. Na mi wito wangu tu na utoa kwa wasanii ni kwamba wajitume. Hata Rambo mpaka leo anafanya mazoezi. Wajitume tu, wafanye mazoezi, waandike story nzuri, wafanye sanaa nzuri. Sanaa inakuja yani mimi naamini sanaa iko vizuri.
Watu wa kike wanawaangusha katika masuala ya uigizaji, kweli au si kweli?
Mfano kama yule ambaye anatuangusha, mimi sioni mtoto
Namna ambavyo tunaona wengi tabia zao tukiwa tunaziona kwenye mitandao, wakati mwingine picha za hazifai, wanaposti maisha halisi wanayaleta mpaka kwa maisha ya movie, wanayaleta mpaka kwenye maisha halisi. Yani kama wamekuwa wanafujo fulani hivi. Wewe haulioni hilo, na kama kiongozi wa madirector ambao unafanya nao kazi, yani tunaita wanadanga sana kwa sasa, wewe hili ulijui?
mimi ni kwa hilo nalijua. Alafu wale wanaodanga sio wasanii bado. Nikikutajia wasanii wa kike na wajua kwa haraka haraka hawafiki 15. Yaani nikikutajia wasanii wa kike, yaani wasanii wa kike wengine wale ni watu ambao wamekuja tu.
Kwa mfano kama nani wewe unayemkubali sana?
Yaani msanii wa kike ambaye nikikwambia haraka haraka mimi naweza nikakutajia mtu anaitwa Ndumbagwe Misayo, Elizabeth Michael, nikataja mtu kama nani, nikakutaja mtu kama HalimaHyaya, sawa? Ndo watu ambao unajua wasanii, yani ndo wasanii. Yani kuna watu wengine wakina Eliet Chumira, ndo najua wasanii wakina Nyama Yao, ndo wasanii. Lakini leo huwezi kuniambia mimi naomba nimtaje mtu mmoja afu uniambie ni msanii, mimi nakuhurumia baba. Yaani huwezi kuniambia Wema msanii. Unasikia?
Wema sio msanii, bali
Sio msanii. Wema ni mtu ambaye aliingia kwenye game kwa ajili ya soko lake la biashara yake ya mwili wake. Kwa hiyo kitu kama hicho usije ukasema ni msanii. Ina maana unajua kuna msanii anakuwa na,
movie zote alizocheza Wema wewe hujawahi kuipenda hata moja wala kuona kazi yake.
yani unajua kuna mtu anaweza akacheza, akadirectiwa, akatengenezwa, akafusiwa, akawa. Wema movie ambayo mimi niliipenda sana, niliipenda mpaka leo naipenda, ni movie aliyocheza na Kanumba. Yani kuna movie alicheza na Kanumba
Vipi?
Ushawahi kufanya naye kazi?
Mzee Magari, alafu kuna movie amecheza inaitwa nini? Amecheza movie inaitwa Melmel. Ndio movie ambazo Wema nikikaa nasema Wema alikuwa amebadilika, na Wema angeenda staili ile tungeenda sawa. Lakini kuna vitu vidogo tu anavyo ambavyo vinasababisha mimi nimtoe kwenye nafasi ya usanii.
Ushawahi kufanya naye kazi?
Ya, unajua kuna unaweza usifanye na mtu kazi moja kwa moja ila ukakutana naye kwenye kazi. Kwa hiyo tunakutana kwenye kazi. Ila sitegemei, yani leo ukiniamsha usingizini ukaniambia kati ya wasanii ambao unataka ufanye nao kazi, yani kwa haraka haraka, naweza nikakwambia watu niliokutajia naweza kufanya nao. Hata kwenye sanaa hii ya watu wasanii wa kiume ukinitajia kwamba nani unastahili kufanya naye kazi, bado nachagua kwa sababu kuna watu wapo.
Wewe umeshafanya kazi ambazo zinafahamika ngapi mpaka hivi sasa?
Mimi kazi ambazo nimeshirikishwa ni nyingi. Nimefanya kazi na Odama na nilishindwa kumtaja.
Movie gani?
Nilicheza movie ya Odama inaitwa Chocholangu. Nimecheza movie ya Jebasi inaitwa Double J Final. Nimecheza movie ya Dino inaitwa Alitete, na mimi mwenyewe nimecheza movie ya inaitwa Magumash. Kuna movie nimecheza inaitwa Organism of More. Nimecheza mimi kama director Mwanza, hiyo ndo nilicheza. Nilicheza Kijiji cha Mavuji kama director na msanii nikashiriki. Nimekuja nimecheza Story ya Sepeka na movie nyingi nimefanya, siwezi kuzihadisia. Yaani kuna movie ambazo nimedirect ni nani, Kijiji cha Mavuji, Rafiki Mnafiki na sauti ya nani, Story ya Sepeka.
Haya, kwa mwisho kabisa tukimaliza sasa, wito wako pengine kwa sasa ambavyo tunaendelea, namna ambavyo ugonjwa pia umekuwa masikioni mwa watu na tunaona athari zake zilivyo, una neno gani pia kwa wasanii wenzako?
Kwa wasanii wangu, wasanii wenzangu ni kujikinga. Kujikinga kwetu tupunguze safari za kukimbia kimbia kwenda nchi za nje. Wasanii wenzetu wanapenda kukimbia kimbia sana. Wanafanya ni kama wanaigiza maisha. Unakuta mtu akipata vijisenti vyake anataka aende Saudi, anataka aende Dubai, akafanya akaspendi. Tupunguze safari zile, alafu pia tufate kama serikali inavyoelekeza kwamba ukifika sehemu unaingia sehemu nawa unanawa. Na tupunguze mikusanyiko ya watu wengi, tupunguza. Yaani mimi naamini kwamba corona ni kitu kidogo sana, hakiwezi kutushinda. Lakini tusipofuata masharti tu corona itatushinda. Na ikitushinda kitakuwa ni kiama, kwa sababu sisi wa Afrika pesa hatuna. Leo hii wenzetu wanajifungia ndani, wanapewa bajeti ya kula, mtu anapewa bajeti ya kula labda mwezi mzima, lakini wanashindwa kuoperate ugonjwa kuushinda. Sasa kama sisi Tanzania ukienea kwa kasi, alafu kwa mikusanyiko hii na maskini wetu, rahisi tunaweza kufika. Kwa hiyo tufuate masharti tu, kusalimiana salimiana, wao birthday zisizokuwa na sababu. Tuache.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tulikuwa tukizungumza na Musa Sadiki almaarufu Bavo, na umeweza kumsikiliza vizuri kabisa akiwa anatoa ushauri kwa serikali kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hivi sasa kutokana na ugonjwa wa virusi vya corona, na ameweza kuzungumza mengi sana pia. Tumeenda mbali zaidi hata vile ambavyo swala la namna ambavyo madirekta wanafanya kazi kwa sasa, wasanii, hali hii je, ili vipi, na kuzungumza mambo mengi sana. Asante pia, endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo ni mazuri kweli kweli, lakini pia kulike, comment na kutupa kile ambacho kinawezekana. Asante kwa Chazi nyuma kamera, asante pia kwa watu wote. Tunakutana tena kwa wakati mwingine. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.